Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa CRDB Sport Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Chamazi uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan ulikuwa ni mchezo wa hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup mara baada ya kuiburuza mabao 3-0 klabu ya soka ya Tabora United. Fahamu kikosi cha Yanga Sports Club walikuwa aggressive sana katika kipindi cha kwanza, ambapo tunashuhudia dakika 35 kupitia kwa mwamba Stephane Aziz Ki aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia Yanga Sports Club wakaweza kurejea na moto ule ule, kwa sababu katika dakika ya 66 kupitia kwa mchezaji Kennedy Musonda, mshambuliaji huyu hatari, basi kwa upande mwingine akaweza kufanikiwa kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Yanga Sports Club wakasema haijaisha mpaka ishe, kwa sababu tunashuhudia Yanga katika dakika ya 82 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Joseph Guede akaendelezea pale ambapo aliishia mchezaji huyu, tunaona akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Young Africans ya Mayanga wameweza kufanikiwa kutinga kibabe hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup, ambapo ikumbukwe Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, umefurahishwa na ushindi huu, like video yetu.